Idi Mubarak. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewatahadharisha wananchi kuwa macho katika kipindi hiki cha sikukuu za Eid El Fitri kutokana na matukio ya ujambazi na uporaji, huku jeshi hilo likiahidi ulinzi mkali wa polisi katika kila kona jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CP Simon Sirro amesema jeshi hilo kupitia vikosi vyake mbalimbali vitaimarisha ulinzi, huku vituo vya dharura vya polisi vitawekwa katika mikusanyiko ya watu ikiwemo ufukweni.
Nitoe tahadhari kwa wana Dar es Salaam, najua tuna matishio yapo, majambazi bado wapo, wavunjaji bado wapo, na wahalifu wao wakati mwingine wanachukua nafasi wakati wa sikukuu kufanya uhalifu wao. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba wakiona jambo lolote ambalo linatiliwa mashaka, basi ni vizuri wakatujulisha ili tuweze kuchukua hatua.
Aidha, jeshi hilo limempongeza mwanamke mmoja eneo la Buguruni baada ya kuvamiwa na majambazi wakiwa na bunduki aina ya SMG na kupora fedha, lakini wakati walipotaka kuondoka, mwanamke huyo akiwa katika gari aliamua kuwagonga kama Kamanda Sirro anavyoelezea.
Wakamweka chini ya ulinzi wakitaka kuchukua fedha, wakimtaka atoe fedha, yeye akamwambia kwamba nyinyi msinidhuru, ingieni tumchukue fedha. Yule mwanamama akaondoka kwenye nyumba yake, I mean kwenye duka, akaingia kwenye gari lake, alikuwa na gari lake dogo. Kwa hiyo wale walikuwa na pikipiki au majambazi wapatao hao wanne walikuwa na pikipiki kama mbili. Kwa hiyo walichukua fedha. Kwa hiyo yule binti akawa shujaa ya kutosha. Kwa hiyo alikaa kwenye gari lake ametulia. Kwa hiyo walipotoka wale majambazi wakaingia wakapanda pikipiki yao, kwa maana kwamba wanataka kuondoka. Kwa hiyo mwanadada ndiye alikuwa ndani ya gari akaamua kuwagonga. Kwa alipowagonga ndio wakaacha silaha ambayo nitaionyesha, wakakimbia. Juhudi ya wananchi wamejitahidi sana, lakini hawakuweza kuwapata.